Weka. Yee. Yee. Penzi zigoraro. Nifanye nini mimi nicheke penzi zigoraro. We wika. Unataka nifanye nini nirudike penzi zigoraro? Unataka nifanye nini niburudike penzi zigoraro? Unataka nifanye nini nisikilize? One time. He bwana da. Wao sio wengine wanaitwa Tatu Flava, mzigo wa design kama hapo imekaa vizuri zaidi. Nadhani unaosikia yani kuna vinanda vinapigwa, sijui gitara, soro ki design kama hapa. Au unaona huyu kama Kinda Makengele hivi ametembea ukimsikia. Mama nini? Bwana da amekaa vizuri zaidi design kama hapo. Huo mzigo ambao nimeanza nao sio mwingine, ila unaitwa Tatu Flava. Kitu kimepikwa, kimepikika, kinasikika vizuri design kama hapa. Ni kama vizuri zaidi mtu wangu nguvu ambaye unanisikilizia kupitia 102.9 kwenye Beat Zone Kijanja. Design kama hapa leo ni tarehe 16 mwezi wa 8 2017. Kwa upande wangu imekaa poa sana. Muda huu hapa ni saa 4 na dakika 17 na sekunde zake 12. Imekaa poa sana, najua ulikuwa umemisi sana hii sauti. Mimi nashukuru, shukrani za dhati pale ambapo ulipokuwapo unanitegea vizuri sikio kwa sasa hivi ambapo unaendelea kunisikiliza kupitia 102.9. Hii ndio Beat Zone Kijanja iko hewani. Kidesign kama hapa na tuko bumper to bumper kidesign kama hapa ili tuweze kufanya vitu vizuri zaidi, tutazidi kuenjoy kwa pamoja sana. Wana bwana, Beat Zone Kijanja inakuwa inakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Muda ni ule ule kuanzia saa 4 kama saa 4 dakika 10 15 hivi mpaka 6 kamili inakuwa ni mpango mzima. Baada ya taarifa habari mimi nakuwa naingia kwenye Beat Zone Kijanja. Kidesign kama hapa ni poa sana, au sio? Mchongo nguvu najua unanisikilizia kupitia 102.9, inakuwa ni burudani zaidi. Unajua tunakutangazia kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Ni kitu fresh, ni kitu poa sana kwako tena kwangu mimi pia. Endapo endelea kutusikilizia vizuri zaidi. Najua tunawashika vya kutosha, unapata burudani nzuri zaidi kutokea hapa hapa ndani ya Swahiba FM Radio. Au vipi? Leo kuna vitu vizuri zaidi nimekuandalia mtonga nguvu, kuna surprise nyingi, kuna surprise kwa ajili ya kwako zaidi hivyo. Na nimesikia kwa taarifa, kwa sababu nimesikia vinanda humu ndani vina lines zinapiga kiraraha yani, unaona furu kujiachia, lakini nimesikia kama Kinde Makengele anatarajia kuachia mzigo wake hivi soon to design kama hiyo hapo. Imekaa poa sana. Kwa upande wangu mimi itakuwa ni poa kwa sababu napenda kila siku wasanii wanapokuwa wanacheka kazi nzuri na zinakuwa zinafanya vizuri zaidi, inakuwa ni poa zaidi kwangu hata na kwenu pia, kwa sababu wewe msikilizaji unataka kupata kitu kizuri kutoka nyumbani Zanzibar. Tulisema tu sasa hivi tupo kwa ajili ya kusupport muziki wa nyumbani, tupo kwa ajili ya kufanya vitu vizuri zaidi ya hapa nyumbani, au vipi? Unaona ambao unanisikilizia kupitia 102.9, request yako unapokuwa unafanya zaidi, fanya kuhusiana na muziki wa nyumbani. Msanii gani ambao unamfahamu, unayemjua, basi ni kwamba ni vizuri zaidi, ni kwamba ni poa zaidi kwamba wewe ukaomba nyimbo yake hapa ndani kwenye Beat Zone Kijanja. Unajua leo ni tuko kinyumbani zaidi Zanzibar, ilikuwa ni poa zaidi kwa siku ya Jumatano ambayo ilikuwa iko poa, iko mkuki zaidi. Utambue kila siku ya Jumatano hatugongi nyimbo nyingine yoyote kutokea nchi nyingine yoyote zaidi ya nyumbani Zanzibar. Kwa hiyo omba request yako sasa hivi, alafu itakuwa ni vizuri zaidi. SMS yako utanitumia kwenye namba 0772 102 900, nitaipata hapa ndani, itakuwa ni poa na itakuwa ni fresh, itakuwa ni mzuka kinoma noma. Tunasemaje? Pambana na hali yako kidesign kama hapa nikupa ni poa sana. Sasa tunafanyaje mchanga nguvu? Najua wewe ambaye unanisikilizia kupitia 102.9 kuna kitu kizuri sana leo kwa ajili yako. Leo kuna surprise moja ambayo tutaweza kuifanya. Haijatokea lakini itazidi kutokea na kila siku, kwa sababu unajua Beat Zone Kijanja unaambiwa usikariri. Ukiweka kichwani kwamba ikitoka hii itakuwa hivi, siku ya kesho itakuwa hivi. No, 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 no. Mimi mzee wa kuchange yani, nikirudi back up naangalia kitu gani kinakaa kikaa vizuri, kitu gani ambacho ndugu zangu wanataka kukiona, kitu gani kizuri ambacho wanachotaka wao kukipata kutoka kwangu kwenye Beat Zone Kijanja. Kidesign kama hapa nakuwa nafanya zile the best one ili uzidi kuenjoy na mimi kidesign kama hapa, kwa sababu tunataka uburudike, tunataka uenjoy, tunataka ufurahi. Endapo unapokuwa unaisikia au unaisikia hii sauti unasema da, Smart Popular Lila leo si katuletea zawadi gani au katuletea leo katuletea kitu gani amazing kwa upande wake. Nasemaje? Mimi napenda zaidi kama unakuwa unapambana na hali yako, kama wewe kijana ambaye unajijua, unajitambua, unajielewa na unajifahamu. Tufanye kazi ili tuweze kufikisha jamii yetu pazuri. Tufanye kazi, tusiwe wezi wezi, tusiwe vibaka, kwa sababu by the way nimepita somewhere hivi, hii kauli aliniambia mtu akaniambia, da Smart bwana, kauli yako nzuri sana, lakini tunaona baadhi ya vijana wenzetu bado sana. Kwa nini? Nikamwambia nini tatizo? Ananiambia kwamba da, Washikaji bwana, naona wanapita manyumba ya watu wanaibaiba sana nini na lakini sio poa. Hebu jaribu hata kupaza sauti zaidi. Wewe mtu wangu wa nguvu ambaye unatusikilizia au unanisikilizia mimi Smart Purple Lila, ni kitu kizuri zaidi kama wewe ukajielewa na ukajitambua kwamba unapokuwa unafanya hilo tendo kwamba yule mtu mwingine amenunua nguo ili kuweza kuvaa na kuweza kupendeza kwa upande wake, amenunua, ametoa pesa na ameigharamia, umeona? Lakini sasa unapenda kumuibia na kuposoa poa. Hilo taarifa nimezipata kutoka kwa watu tofauti tofauti, wanasema vijana siku hizi wameamua kufanya vitu kama hivi na kuposoa poa sana. Tujiheshimu, tujielewe na tujitambue kwamba nini ambacho tulikuwa tunakifanya. Kwa hiyo inabidi kuweza kuelewa na kuweza kufahamu kwamba hapa tulipokuwepo sasa hivi harakati za kizamani, itabidi tuweze tuwe katika formula fulani hivi, tujishughulishe tukiwa kama vijana ili tuweze kupaza sauti kwenye kila sehemu, tunaona tuweze kukataza hivi vitu visije vikawa vinaendelea endelea. Nitumie SMS yako kwenye namba 0772 102 900. Ila leo tuko kinyumbani zaidi. Niambie mtaani kwako uko vipi? Vijana hao ambao wanaochukua chukua nguo na kuwapua watu wapo, na wewe je, mpaka sasa hivi ushatoa wewe kwa upande wako mpaka sasa hivi labda umeshatoa labda maoni gani, labda kuna kitu gani ambacho ushaenda hata kuzungumza nao, labda kuna yani, unajua kuna vitu vile ambavyo wewe mwenyewe unaweza kusema ah, okay, nimejaribu kuongea na vijana kama hivi, tuweze kufanya hiki, tuweze kufanya hiki ili kila kitu kiweze kuwa vizuri kwa upande wako, hata na mimi kwangu pia nikopa ni poa zaidi. Au vipi mtu wangu wa nguvu? Naweza kasema tunaanza hivi vizuri na mzigo ambao nakuja nao design kama hapa, sio mwingine ila ni mzigo huyu anajiita Baby J. Mzigo unaitwa Katapira. Twenzetu tukaisikilize chap kwa haraka hivi hapa.
Sukutua kama mabaki yamebakia kwa meno, unajisumbua. Mimi komando sishitushwi na maneno.
Niko na bosi wangu Samu mwenye biso la kijani.
Kukufanya uwe karibu yangu hayajakosea. Nataka uone mafanikio yangu vipi yaendelea.
Oh!
Nasema asilani sishituki hata ukicheka,
Wewe video tu.
Ah?
mimi si kamba sikatiki
Wewe video tu.
Sina na YouTube channel tena nataka ifike sehemu.
ukisema. Asilani sishituki wala ukicheka, mimi si kamba
Tena kuiedit usijali.
Ah, mimi sina tatizo mimi.
sikatiki. Maneno waseme sivimbi sijai na wala sipasuki, sipungui unene, nabaki kama
Okay, sawa.